Kenya Kwanza imetupilia mbali baadhi ya mapendekezo makuu ya ushuru katika mswada tata wa fedha mwaka 2024 ambao umeendelea kuzua taharuki miongoni mwa Wakenya katika siku za hivi majuzi. Akitangaza marekebisho pendekezo katika mswada huo, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu fedha na mipango Kimani Kuria amesema kwamba mabadiliko haya yanayopendekezwa yanalenga kupunguza mzigo wa kifedha kwa Wakenya. Wabunge hao wametangaza kuondolewa kwa pendekezo la asilimia 16 ushuru wa VAT kwa mkate, akijiri baada ya Rais William Ruto kuitisha mkutano muhimu wa wabunge wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi kabla mswada huo kuwasilishwa bungeni Jumanne hii.
This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. Today, Kenyans know that we have a debt problem. Today, Kenyans know that there is a connection between the taxes we raise and the services we get and the difference it makes in us not exposing our country to debt. There cannot be any bigger shape of madness. Importing things that you can produce locally. By importing those things, we are exporting our jobs, we are exporting our foreign exchange, we are I mean.
When we started the public participation in Finance Bill of 2024, we did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped.